Ameibuka binti mmoja ambaye yeye ameomba ushauri. Kwa sasa hivi ana miaka 35. Yeye ameomba ushauri kwa sababu amekaa kwenye uchumba kwa muda wa miaka 7, lakini hadi sasa hivi haoni maandalizi ya harusi, maandalizi ya send off, kitchen party, kama mnavyofahamu maandalizi yale ya kuingia kwenye ndoa.
Wala kutafuta ukumbi.
Ukumbi hautafutwi, MC atafutwi, nyimbo ashajipanga nyimbo nyingi sana, vikao vikaliki.
Wala vikao.
Unajua nyimbo za kuingilia zile zilianza nyimbo za kina Barubaru, sijui nakuita wangu kabla wito na Mola, zimeisha.
Ndio.
Sasa hivi amekuja huyu nani huyu anaitwa Darasa, anaimbaje?
Ndio.
Anaimba sijui
Nisije zingua.
Sijui nisije, zimeisha. Watu wanaingilia nyimbo hadi zinaisha muda wake, yeye anaona bado kwa muda wa miaka 7, na sasa hivi ana miaka 35.
Kabisa.
Anajiuliza, jamani, huu uchumba utafika niendelee kumvumilia au nifanye nini? Ndio ushauri ambayo ameomba hapo. Na sisi wana Hello Weekend tukasema miaka 7, kwani uchumba unatakiwa kukaa kwa muda gani? Miezi 6, 3, 2, miaka 4. Na ni nini ambacho mtu anatakiwa kuvumilia? Avumilie mtu kwa muda gani? Aone uchumba huu hautazaa matunda, basi aondoke, aombe kuvunja uchumba au aendelee kuvumilia. Na ni nini ambacho kinatakiwa kufanya ndani ya uchumba? Ni nini ambacho hakitakiwi kufanya? Sisi tunakosea ndani ya uchumba. Ndio maana wanajopo tunakutana hapa 0763 80 97 70. Leo tunauliza jamani, uchumba udumu kwa muda gani? Mabinti tuvumilie kwa muda, sababu sisi ndio tunavumilia. Nyie hata mvumilie.
Je, muda wa uchumba uwe na kikomo?
Uchumba uwe na kikomo. Tayari tunao wanajopo hapa, mabibi na mabwana, tunaomba tuwapigie makofi kabisa.
Karibuni sana.
Jopo limekamilika. Jopo limekamilika.
Yeah.
Tunaye
Tunaye Scholastica Wilson, huyu binti mrembo maridadi kabisa. Yeye amewahi kuchumbiwa.
Na experience.
Yeah, ana experience.
Wow.
Asante.
Atatushirikisha kwa upande wake.
Hatimaye, hatimaye.
Wewe si bora unamshangilia sana Schola. Kama una yani kama unamuonga hiyo nani mawazo yako.
Tania awe upande wangu.
Hapana, sitaki. Lakini pia tupo na ndugu Simon Care, huyu ni mshauri wa mahusiano na uchumba.
Ndio, ndio.
Karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Tunafurahi kuwa nanyi asubuhi hii ya leo.
Shukrani sana.
Wow, hongera sana.
Na kwa upekee kabisa pamoja nasi studioni tuko nawe wewe uliyeko nyumbani, ofisini au popote pale ulipo.
Ndio.
Wewe ni mdau nambari 1 kabisa.
Ndio.
Tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Unayo fursa ya kupiga simu kwa njia ya WhatsApp ama kutuma ujumbe mfupi, kisha nasi tutaenda nao hewani hapa hapa. Namba inapita katika mkanda wa runinga yako hapo kama unavyoweza kuona.
Kodi ni moja tu. Na ipo kwenye ubongo wangu, sijali.
Yeah.
Ni 0763 80 97 70, 0763 80 97 70 kwa njia ya WhatsApp.
Uzuri basi katika hayo sina shaka nawe.
Muda umefika sasa, pazia limefunguliwa, tutajadili na wewe mwanajopo nambari 1 ambaye tunakupenda sana. Ujumbe wako na mchango wako ni wa muhimu. Uchumba uwe na kikomo, tuvumilie kwa muda gani? Ndio swali ambalo tunauliza. Nyundo yetu ianze kwa nani?
Ianzie kwa ndugu Simon Care.
Mtaalamu.
Mtaalamu.
Asiye tu upande wako leo.
Bwana ladies first.
Sawa.
Ndio, kwanza tuelewe hapa dhana nzima ya uchumba na wachumba, lakini tuelewe uchumba ili dubwasha ama dude ni kitu gani? Ndio.
Asante sana David.
Ndio.
Uchumba naweza nikaweka tafsiri yangu mwenyewe.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu haiko tafsiri ambayo ni rasmi.
Ndio.
Uchumba ni mahusiano ya hiari baina ya watu wawili, na kwa vyovyote lazima awe mwanamke na mwanamume.
Ndio.
Hawa wanakubaliana kwa hiari yao kabisa bila kulazimishwa kwamba sasa tunakubaliana kwenda kwenye ndoa. Haya makubaliano ya awali ya hiari ya watu hawa wawili kwenda kwenye ndoa ili waishi kama mke na mume ndio tunayaita uchumba. Ni lazima yawe makubaliano tena ya hiari. Wanapoelekea sasa kwenye ndoa huko ili waishi maisha ya familia, kipindi hiki cha hayo makubaliano ndicho tunakiita uchumba.
Uchumba.
Hakuna kitu nimependa kwenye jibu lake kama anavyosema kwenda kwenye ndoa. Karudia kama mara 3.
Ndio, kwenda kwenye ndoa.
Kwenda kwenye ndoa.
Na kuna maneno ya kusisitiza hapo, kwenda kwenye ndoa, hiari na
Ndio. Ndio.
Mahusiano.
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 Ilikuwa hiari yako, unajua tutokea kwenda kwenye ndoa, unakaa miaka 6, nikuvumilie. Scholastica, wewe una uzoefu katika eneo hili.
Yes.
Wewe ulitafsiri uchumba kwa maana gani? Maana mtaalamu katupa maana yake hapa.
Sina uzoefu sana kwa sababu sikukaa muda mrefu, lakini vitu ambavyo vinafanyika wakati mmeshachumbiana is what defines uchumba wenu.
Ndiyo.
Yes, kwa sababu umenichumbia, lakini unataka nipate watoto kabla tujaingia kwenye ndoa, hauko available all the time. Kwa hiyo mimi kama muhusika nakuwa mimi siko sawa na hivi.
Wewe ulikuwa unaona uchumba unatakiwa uwaje?
Anyway, una specific terms and conditions kwamba tutakaa kwa muda huu hapa, by the time tunasubiri kuingia huku, either tunaangalia kama kuna vitu tunahitaji kubadilisha, kuna vitu tunahitaji kuongeza, then tukifika huku kila kitu kiko sawa.
Yaani ikiwezekana ile siku unachumbiwa na tarehe ya ndoa itajwe. Au unasemaje? 0763809770 ndio namba unaweza kushiriki na sisi. Tunauliza, uchumba uwe na kikomo? Uchumba unatakiwa kudumu kwa muda gani? Kwa nini inatokea baadhi ya watu wanakaa kwenye uchumba kwa muda mrefu sana bila kupelekea kwenye ndoa? Na hii changamoto imekuwa ikiwaathiri sana mabinti na wenyewe inawabidi wasubiri kwa muda mrefu, na wanasema kwa sisi wanawake umri ndio kila kitu.
Umri ndio kila kitu.
Nyie hamzeeki.
Timing.
Haya.
Masuala ya timing.
Turudi kwa mtaalamu.
Na hapa Simon, tubaki hapo kwenye uchumba. Kuna aina za uchumba?
Aina za uchumba inategemea.
Ndio.
Aina ya uchumba inaweza ikawa kutokana na wahusika wanautazama uchumba wakiwa kwenye eneo gani.
Ndio.
Kuna maeneo mtu anasimama anapoingia kwenye jambo.
Ndio.
Hapo anaposimama hapo ndipo panampa maana halisi ya hicho kitu. Kwa hiyo kama unauchukua uchumba kutoka kwenye perspective ya kijamii ambayo haina tafsiri halisi, kwako pia utakuwa hauna tafsiri yenyewe. Lakini kama unauchukua uchumba kutoka kwenye mazingira ya kidini kwa mfano, kwa hiyo uchumba kwako utakuwa na tafsiri ya kidini kwa mujibu wa imani yako. Kwa utautafsiri ule uchumba na kaujenga kwa misingi ya imani ile ulionayo wewe. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba hakuna aina.
Okay.
Aina zitakuwepo, lakini zitategemea watu hawa wanaohusika na huu uchumba wanautazama kutokea kwenye ango gani.
Yes.
Na ndio maana wakati Skola anatoa maana ile ya uchumba, alizungumza kwamba inaleta maswali mnapokuwa kwenye uchumba kwa muda mrefu, na halafu huyu mchumba anatamani mzae watoto kabla hamjaingia kwenye ndoa yenyewe.
Skola. Ndiyo.
Changamoto hii ni kubwa.
Ndiyo.
Na pengine ndio baadhi ya sababu zinazosababisha wadada wengi watake uchumba uwe wa muda mfupi. Kwa sababu demands zingine zinazotokea wakati
Ndio.
Yeah.
huu zinawafikirisha kwamba kwa nini mtu huyu anataka hivi wakati hatujafika hapo.
Yes.
Kule mwanzoni nilizungumzia kuna stages.
Yes.
Kwa hiyo kama mtu anakwenda kwa hatua na anataka hatua ya 5 wakati mna hatua ya pili, lazima uwe na maswali mengi. Unazungumzia hatua ya 5 wakati tuko hatua ya pili na hapa hatua ya 3 na 4 hatujafanya. Kwa nini tusifanye 3 na 4 halafu twende kwenye 5?
Ndio, hatua Skola, hatua ya uchumba yani ni hatua ambayo hadi nyumbani wanaweza wakasema, bana Devi anachumbia au Skola anachumbiwa au Messi anachumbiwa. Yani wanakuwa wanaiheshimu. Wewe picha uliokuwa nayo kwa kuzingatia heshima na umaalumu wa uchumba, kabla hujaingia kwenye uchumba ilikuwa na ipi?
Ndio.
Ilikuwa ni ipi hiyo picha uliokuwa nayo ukilinganisha na baada ya kuingia uka?
Unajua mimi kusema ukweli ilitokea tuseme ni bahati.
Ndio. Ndio.
Unajua mtu nilikuwa naye kwenye mahusiano na akasema nataka uwe wa kwangu peke yangu.
Ndio.
Akaja nyumbani na wakakubali.
Ndio.
Kwa mimi nikawa sasa aware kwamba siwezi ku entertain watu wengine wowote. Niko na huyu na nitakuwa na huyu. Kwa hiyo nikawa kama unakuwa unaweka heshima fulani. Yeah.
Na mahusiano yalikaa kwa muda gani kabla ya kufanya maamuzi magumu? Maana ilikuwa maamuzi magumu haya.
Hatua ngumu kweli kweli.
Na usipokuwa makini ni mtego.
2010 na nilikuwa nimemaliza form 6. Muda mchache baada ya kumaliza form 6. Yeah.
Kwa hiyo
Miezi 6, 7, 8.
wewe na yeye mlidumu, hamkudumu kwa muda mrefu.
Hatukudumu kwa muda mrefu sana.
Kwa hiyo mahusiano hayakuchukua miaka mingi.
Hayakuchukua miaka mingi.
Lakini ndio.
David labda angetusaidia kujua huyu mtu anayezungumza habari zake mahusiano hayakudumu kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine tangu hapo alipomfahamu na hadi wanafikia kwenye hatua hiyo, ilikuwaje?
Ndio.
Ni mtu mgeni kabisa kwako au pengine amekuwa kwenye jamii yako mnafahamiana, ingawa hakuna hayo mahusiano, labda mlisoma pamoja, like that. Tunataka tujue tu kwamba
Yani, ya kweli
Yeah.
ametokea tu hivi.
hapo ndio.
Yeah, no. Yeye alikuwa ananiona mimi. Alikuwa ameona kwa muda mrefu sana.
Ah, okay.
Akiwa wapi?
Alikuwa anasoma chuo ya FM.
Na wewe?
Na mimi nilikuwa nasoma Zanaki.
Ah, okay. Ah, okay.
Aha.
Yeah, nilikuwa
Kwa hiyo
Kwa hiyo walikuwa katika mazingira
sekondari.
alikuwa
mamoja.
Mazingira
Alikuwa ananiona.
anakuo ila wewe umewahi kuwa umemuona nawe?
Baada ya kunifuata ndo nikajua kwamba alikuwa ananifuatilia.
Eh.
Sababu alikuwa anajua vitu vingi.
Ah, okay. Ukaanza kukumbuka.
Yes.
Kuna uwezekano kwamba alikuwa anakutana naye
Ah, okay.
Ni
lakini
lakini
kweli.
Ah, kwa sababu
hakuwa na wazo, hakumzingatia.
Yeah.
Kwa hiyo
haumzingatii na mtu yuko mawindoni hujui ya vitu kama hivyo.
Sikumzingatia.
sawa sawa.
Na mimi nilitaka kujua yani kabla hujaingia kwenye uchumba, taswira uliyokuwa nayo kuhusiana na uchumba, kwa sababu vijana wengi huko wanasikia tu uchumba na wana picha yao kabla hata
Yeah.
ya kuingia.
Ya kuingia.
ya kuingia. Ndio.
Kiukweli sikuwa na picha yoyote. Mimi nilijua nikishachumbiwa nitakaa kwa muda fulani, then nitaolewa, nitaenda kuwa na familia yangu. Na nilikuwa nasubiri wazazi wangu ndo waseme kwamba okay, nitakaa kwa muda huu hapa, then process nyingine zitaendelea. Lakini sikuwa kabisa na clear picture kwamba itakuwa hivi. Yeah.
Messi.
Kwa hiyo hapa Simon ndo nataka utuambie sisi, yani kwa sababu tunao sisi japo wazazi wanakuwa wakwambii bana ingia kwenye mahusiano, lakini kuna hatua inakuwa inakuja ya uchumba na nini, tunakuwa hatuna taarifa sahihi kuhusiana na uchumba na taratibu zinazofuata.
Yes.
So tupo kwenye mahusiano na tunakoelekea pengine uchumba huko mbioni, zipi taarifa tunapaswa kuwa nazo kuhusiana na uchumba kabla ya kuingia?
Kabla ya kuingia, nilitaka kuaddress issue ya Messi ambayo inafanana na hii ya kwako.
Ndio.
Tulipokuwa tunajadili taratibu hapa, tulizungumza jinsi ambavyo ndoa tulisema ni mradi, ni project kubwa tena ya maisha yote.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo ni lazima mtu awe na picha kabla hujaingia kwenye uchumba. Ni lazima uwe una picha ya kile unachokifikiri, kile unachowaza, kile unachoona. Ndio maana sisi tukaja na ile courtship with a vision. Ni lazima uwe na maono kuhusu hayo maisha unayoyatazamia baadaye yawe ya namna gani. Uwe mama wa staili gani au uwe baba wa namna gani, familia yako iweje, utaijenga namna gani, ungependa watoto wako wawe namna gani. Setup ya hapo kwako, mtu akiingia akute mnaishije. Hicho kitu ndio maono.
Kwa hiyo na maono ndo yanaamua umchumbie nani.
Maono ndio yanaamua umchumbie nani, kwa sababu watafiti kwenye hayo maono. Kwa sababu wako wadada wengi sana, lakini pia wako na wakaka wengi sana, lakini sio wakaka wote wanafaa kuwa waume zako.
Ah, okay.
Kwa nini? Kwa sababu wanatofautiana. Sio kwa sababu hawafai, isipokuwa kuna vitu ambavyo vikiingia hapo katikati vitatengeneza ile taswira kubwa ulionayo wewe kuhusu maisha, kuhusu ndoa. Kwa hiyo ni lazima ufike mahali uziguse hizo specifics. Aha, sasa hapa naona dada anasema yeye hakuwa na hilo wazo, alikuwa anasubiri.
Ndio. Ndio.
Hatuwezi kumlaumu kwa sababu wadada wengi pia wanafikiri kwamba mimi nitakuja kuwa na mtu atakayekuja kwangu.
Ndio.
Lakini wakati mwingine tunashauri wadada nao pia wanapaswa kufikiri, wanapaswa kuwa na picha, waone anahitaji awe na baba wa namna gani. Kwa sababu mtu unayekwenda kujenga naye mahusiano yatakayowapeleka kwenye ndoa ndiye atakayekuwa baba wa familia yako.
Muone kama baba.
Unataka awe baba wa namna gani? Amevaa mtepesho,
Umewachagulia watoto baba huyo.
umemchagulia watoto wako baba fulani hivi shabi shabi. Lazima aweze kufeel like huyu atakayekuwa mume wangu huyu, hata kama tukitoka tunakwenda kwenye party mahali fulani tumealikwa na David, natamani niingie ukumbini nikiwa na baba wa namna gani. Mwingine anaweza akawa hatoshi kuingia kwenye hayo matakwa na yale maono ulionayo.
Japo yeye anaona mimi nafaa kwa upande wake.
Yeye anaweza kaona wewe unafaa, Lakini wewe ukaona hafai. Kwa hiyo una uwezo pia wa kumkataa.
Anayechumbiwa na anayechumbia.
Anaishi.
Yes.
Kila mtu awe na maslahi na maono yake.
Ehe. Kwa sababu tumesema mnajenga taasisi ya ndoa.
Ah, okay. Ndio. Ndio.
Na kwa sababu mnajenga taasisi ya ndoa, hakuna owner wa hiyo isipokuwa nyote kwa pamoja.
Yeah.
Na kwa sababu nyote kwa pamoja ndio mnamiliki hiyo
Lakini hapo
Na ni washiriki.
taasisi.
mtaalamu, lakini unaongea tu kinadharia. Kiukweli ukweli mwanaume ndio owner wa ile. Kwa sababu yeye ndo anakuwa wa kwanza kusema nataka kukuchumbia, yeye ndo anayekuja kwenye familia yenu, yeye kwenye ndoa pia. Wewe unafanya tu send off, lakini ndoa ni yeye. Huoni kama yeye inampa ownership?
Hapana, haimpi ownership, inampa uongozi.
Umiliki. Kiongozi ndio mmiliki.
Yeye anakuwa kiongozi. Lakini sio lazima kiongozi awe mmiliki. Mnaweza mkawa mnamiliki kwa pamoja, lakini lazima atokee anayetangulia mbele. Aha.
Kwa hiyo haimaanishi kama ni mmiliki.
Sasa baba anatakiwa atangulie mbele kwa nafasi yake, anakuwa kiongozi wa familia, lakini ha-own hiyo familia. Imagine hata watoto wana own hiyo familia pamoja na wazazi wao. Sasa anatangulia baba, alafu anakuja mama na watoto wanawafuata kwa nyuma. Kwa hiyo yeye ha-own hiyo familia isipokuwa anaongoza hiyo familia. Sasa unapoongoza ni lazima uwe umeonesha maono. Kiongozi, kama unakumbuka, kiongozi ni anayetangulia mbele, mwenye maono. Lakini hawa wanaofuata pamoja na wewe lazima waone na wewe kile ulichokiona wewe. So kwa pamoja tunaona, lakini mmoja anatangulia.
Sawa. Nimekubalia kwa sababu hiyo sio pointi ya leo, kwa sababu nikikumbuka kuna kibomu kimoja ambacho kitanifanya kabisa nieleweke hapa kama baba ndio owner linapokuja swala la majina, kwani tunachukua baba, lakini hilo achana nalo.
Ndio. Ah,
Achana nalo. Mtaalamu, tunaulizwa hapa, tayari nimeshaanza kupata ujumbe.
ndio.
Tunaulizwa kwamba uchumba umehalalishwa sehemu yoyote na kwa nini kuna baadhi ya watu kwenye uchumba anamvalisha pete pale, sio tayari inakuwa ameshamfunga?
Mchumba anapovalishwa pete anauliza, je, anakuwa si kwamba tayari amemfunga? Ni kweli anakuwa amemfunga. Unapomvalisha pete, kule mwanzoni tulipokuwa tunaleta maana ya uchumba, tulisema ni makubaliano ya hiari.
Ndio.
Ndio.
Ni kama mnafanya mkataba fulani hivi ingawa haujaandikwa.
Haujaandikwa, yes.
Sawa? Sasa yale makubaliano mnapoyarasmisha, lazima myarasmishe mbele za watu. Na mnapotaka kuyarasmisha mbele za watu, kuna ishara gani mtaonesha ya kwamba ninyi mmekubaliana? Ndio sasa viongozi au watu wengine wanaowasimamia wanapowauliza, mnasema tuna pete. Ile pete ni ishara inayoonyesha ya kwamba mimi sasa nimejitoa kwa huyu binti. Kwa hiyo wadada wengine wote wakinitazama wasinione.
Mbona yeye havai?
Nani?
Pete ya ndoa mnavaa wote, kwa nini pete ya uchumba tuvai wote? Maana anaweza kama ametuvaisha sita, mimi sina taarifa.
Aha. Inategemea na mazingira ya watu wenyewe. Kwa mfano mimi nilivaa pete ya uchumba.
Tamaduni. Kweli?
Yes.
Haiwezekani.
Kabisa.
Kwa mara ya kwanza nasikia.
Inakuwaje?
Ha?
Inakuwa tu kama hii ya ndoa au ina urembo urembo?
Inakuwa kama hii lakini inavaliwa kidole hiki hapa. Cha katikati, kirefu kuliko vyote.
Haiwezekani. Kweli?
Yes, kwa mwanaume hiki ndicho kidole cha uchumba.
Ndio nasikia leo.
Aha, kirefu hiki cha katikati. Kwa hiyo siku ya ndoa hiyo pete itakayovalishwa siku ya ndoa inavalishwa kwenye kidole hiki hapa ambacho unaona kuna pete hii hapa.
Kwa hiyo kwa mwanaume kumbe anaweza kuvaa pete ya uchumba.
Kwa hiyo mwanaume yeyote akimwona amevaa pete kidole hiki hapa, maana yake ana mchumba.
Tunadanganyika siku zote hizo kumbe.
Kuna mtu akaanza kuangalia kama ni naye.
0763809770 ndio namba unaweza kushiriki hapa. Tutumie ujumbe na utupigie simu. Wewe unaonaje uchumba uwe na kikomo? Ni mambo gani ambayo yanatakiwa kuvumiliwa kwenye uchumba, na ni kwa nini baadhi ya watu huchukua muda mrefu kuelekea kwenye ndoa baada ya uchumba huo? Asanteni kwa ambao mmeanza kutuma ujumbe, na niruhusu nisome.
Ya tunaweza tukazipitia.
Haya, nisome hata watu wawili watatu.
Ndio.
Tayari nimeshapata ujumbe wa kutosha hapa. Naitwa Selemani Mganga kutoka Sanya Kiteto, Manyara. Anasema unajua watu wengi wanachanganya kati ya mahusiano na uchumba.
Ndio.
Anasema huyo atakuwa yupo kwenye mahusiano na sio uchumba. Anasema mahusiano hayana uhusiano na kuiana. Unaweza kukaa kwenye mahusiano hata miaka 10 na msioane. Kwa hiyo lazima watu watofautishe kati ya uchumba na mahusiano.
Exactly. Sahihi.
Nye miaka 10.
Utatusaidia kutofautisha hapo. Maana tunaweza tukawa tuko wote, tupo karibu na nini na nini na
Yes.
Na familia zetu zinajua.
nini, zinajua na...
Anachokisema huyu mtu wa Kiteto kwa sehemu anasema kitu sahihi kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kule mwanzoni tulisema Kwa kawaida kuna hatua mbalimbali
Ndio.
Ndio.
mpaka tunafika mahali sasa kuingia kwenye ndoa. Tulisema tutaanza na urafiki.
Ndio.
Ndio.
Tunapoanza na urafiki, urafiki sio uchumba.
Ndio.
Urafiki ni kule kuwa karibu, kujuana, kushirikiana, na ni ya muhimu sana hatua hiyo, kwa sababu hii hatua ndio inayo justify baadaye watu wawe wachumba au wasiwe wachumba.
Ndio.
Sasa shida tulionayo ni kwa sababu ya muono tunaokuwa nao. Wakati wewe unafikiri huyu mtu ni rafiki yako kwenye hayo mahusiano, mwenzako anajua wewe ni mchumba wake.
Anakuona ni mchumba.
Lakini uchumba tunautambua unapokuwa rasmi, tayari wazazi wamejulishwa na ile hatua aliyokuwa naizungumza ya pete imefanyika. Hapo ndipo tunapoanza kuhesabu uchumba. Mambo yote mengine yaliyotangulia kabla ya hapo, hayo hayakuwa uchumba.
Hayahesabiki.
Sasa hawa watu waliokaa miaka yote hii 5, 7, 10, yamkini walikuwa ni marafiki tu, hawajawa wachumba. Meanwhile, dada anajua huyu ni mchumba wangu, huyu kaka bado anaendelea kujipanga huko ndani, anatazama vitu, anamuona huyu mwanamke ndiye atakayekuwa mama wa watoto wangu, anafikiri na pengine anaweza kawa hata na wawili au watatu, na anawaweka kwenye mizani yake, ana yule, ana huyu, ana na mwingine, halafu anajiuliza kati ya hawa watatu ni nani atakaye fit kwenye hiyo nafasi. Wakati wewe unafikiri ni mchumba wako, kumbe mwenzako anampima mese. Wakati wewe unafikiri ni mchumba wako, anamwangalia na roda, anaona kama ndiye anapanda kwenye chati.
Nacheka kama mazuri.
Sasa wewe utasubiri mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, kumbe mwenzako amewaweka kwenye furnace, anaendelea
Ndio.
Kwa hiyo tukiwa kwenye urafiki naruhusiwa kuwa na marafiki wa kutosha tu.
kuwa. Exactly. Yes.
Na wote naambia nakupenda, nakupenda pia.
Kupenda ni kitu cha kawaida ambacho unatakiwa kumwambia kila mtu, lakini upendo wenyewe, ngoja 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 ngoja.
Mtaalamu unataka tukapigwe.
Hapana.
Kupenda ninako kuzungumza mimi inawezekana na mtazamo tofauti. Sawa? Unapaswa kuwapenda watu.
Sio kwa agape, sio kama wadogo zako nyumbani.
Yes, nazungumzia kuwapenda, unawapenda tu.
Ndiyo.
Lakini ishu ya kuwaingiza kwenye mahusiano yanayowapeleka kwenye uchumba ni changamoto. Kwa mfano, wakaka wengi sana wanaweza wakawachanganya mabinti wanapowaambia ninakupenda, kwa kweli unafaa, unaweza kuwa
Ndiyo. Mchumba wangu.
Ni mazungumzo hayo, hawajafika kwenye ile point yenyewe ya kurasmisha.
Ndiyo.
Automatically wakati anasema hivi, dada anajua tayari mambo yamekaa sawa.
Tayari Kumbe
Sasa huyu kaka anaweza akasema na mwingine tena, akasema na mwingine tena. Huyu kaka amesema na watu watatu. Sasa mwisho wa siku anatengeneza mazingira magumu, kunakuwa na chaos. Ndio maana tunaonya kwamba wakaka wasiwaambie wadada habari ya uchumba kama hajamaanisha.
kama hawamaanishi.
Yaani utakapofikia mahali pa kumwambia mtu kwamba nafikiri sasa wewe tunaweza tukaingia kwenye uchumba, mnaanza kuhama kutoka kwenye urafiki, ukamwambia tunaingia kwenye uchumba, uwe umemaanisha ya kwamba zile hatua za awali za kumkubali moyoni mwako zilishapata kibali, ndio unamwambia.
Great.
Na kumbuka, unapomwambia dada kwamba ninafikiri sasa tunaweza tukawaza kuwa wachumba, kwa dada umemaliza, hahitaji tena vitu vingine. Kwa hiyo wakaka wawe makini sana kusema nakupenda, unaonaje tungekuwa wachumba? Na ndio maana mara nyingi utawasikia dada wanasema nimeumizwa sana, kwa sababu wakaka ni wepesi sana wa kusema, lakini wakiwa hawajamaanisha. Na mwisho wa siku wadada wanakuwa na maumivu, mioyo yao inavuja damu hivyo.
Ndio.
Asante. Tunaye amefika wa mtandaoni.
Okay, kwa mtandaoni kafika.
Yes, tunaye hapa Jerome Lutalaka.
Huyu amebadilishwa, nadhani director atatusaidia jina.
Haya, tunaye Patrick ambaye naye atatupa uzoefu wake hapa.
Ndio.
Patrick Jerome amepata dharura kidogo. Patrick, habari yako? Karibu sana.
Asante sana, habari za asubuhi.
Salama kabisa, tumefurahi kuungana na sisi katika mjadala huu. Kwanza tuambie mwenzetu, umepitia hatua ya uchumba bado wewe upo kwenye hali gani?
Mimi nimepitia kwenye hali ya uchumba, kwa hiyo nafikiri na uzoefu kidogo.
Ndiyo, wewe ulikaa kwa muda gani kwenye uchumba?
Nilikaa kwa muda wa miaka 5.
Haiwezekani, kumekucha. Miaka 5 alikuvumilia.
Yes. Yes, 5 years. Tulivumiliana.
Ni nini kilichokufanya ukae miaka sio kuvumiliana, alikuvumilia. Nini kikakufanya ukae miaka 5 Patrick? 5.
Unajua kwenye haya mambo ya mahusiano ni malengo ya watu wawili walengwa, kwa maana mwanaume na mwanamke.
Kukaa muda mrefu au mchache ni malengo ya watu wawili ambao mnakuwa mmejiwekea. Kwa sababu mimi nimekutana na mwenzangu nikiwa nipo chuo na yeye alikuwa anasoma. Kwa hiyo baada ya kumaliza tukawa bado tuna mawasiliano mazuri, tumeelewana kwa kila mmoja. Kwa hiyo ilitupa nguvu ya kuvumilia kwa kuwa na lengo letu ambalo lilikuwa ni moja ambalo lilitusaidia hadi kufika hapa tulipofika.
Mlikuwa mnatamani mfanikishe nini kati yenu ili sasa muhame hatua hii ya uchumba ambacho mlikuwa mnakifanya kwa pamoja, au hata kama kila mtu peke yake, ambacho lengo kitu chenu ambacho mlisema tukifanikisha hiki basi tunahama hatua hii ya uchumba?
Actually hakuna kitu ambacho tulikuwa tumepanga kwamba tufanikishe hiki ndo tufanye hili jambo. Nafikiri ulikuwa tu ni wakati kwamba sasa umefika, tunahitaji kuanza maisha ya unyumba. Basi tukaanza kufanya taratibu zile ambazo zimetupelekea hadi hapa tulipofika.
Hakuwahi kukulalamikia kwamba mbona muda unaenda miaka miwili, mitatu, mitano?
Hapana, hajawahi kunilalamikia kwamba muda umechelewa. Inahitaji tufanye ni pale tulipokubaliana kwamba sasa bwana, inatosha, tufanye taratibu ambazo zikatupelekea kwenye kuanza maisha ya unyumba pamoja.
Apewe maua yake.
Na Patrick, kwa uzoefu wako tu utuambie, yani unadhani ni mambo gani ambayo yaliwasaidia nyie kuweza kuhimili mikiki yote katika kipindi cha miaka 5? Tunajua kunaweza kuwa kuna uvumilivu, lakini ni vitu gani zaidi viliwafanya ukaona hivi ndio vimesaidia miaka 5 hadi tunaoana?
Cha kwanza ni kuelewana kwa kila mmoja, kumuelewa mwenzake. Mimi nilimuelewa na yeye alinielewa. Lakini cha pili ni hofu ya Mungu. Unajua, mkiwa na hofu ya Mungu wote wawili ni rahisi sana kufikia malengo, lakini mkiwa hamna hofu ya Mungu alafu hamjaelewana ni rahisi sana kuishia njiani. Kwa hiyo sisi kikubwa ambacho kilitusaidia cha kwanza ni hofu ya Mungu ambayo tulikuwa nayo, ambayo na tunayo pia hadi sasa. Lakini cha pili ni kuelewana kwamba mimi nilimuelewa mwenzangu na yeye alinielewa. Ndio maana ilitusaidia kuvumiliana katika jambo moja au lingine.
Messi, naweza nikamuuliza swali?
Ndio, unadhani kuna paswa kuwapo na kikomo cha uchumba? Kwa sababu mtu mwingine anaona mbona miaka inaweza ikawa ni mfano mwingine 5 angeweza kuona ni mingi, wengine wanakaa miaka 7 na nini. Unadhani kunapaswa kuwapo na kikomo ama kikomo kinapaswa kuwa vipi?
Kwa mimi ninavyoelewa sidhani kama kunatakiwa kuwe na kikomo. Kwa sababu tumeona kwa uzoefu watu wanakutana mwezi huu wanaoana na wanaishi vizuri bila changamoto yoyote. Lakini kuna watu wanaishi miaka 5, 3, 10 na hawafikii lengo la kuishi pamoja. Kwa hiyo binafsi siamini kwenye ukomo wa muda.
Asante. Naona kabisa Patrick angefikisha hadi 10.
Ndio.
Simon, mshauri wetu wa mahusiano hapa, ana swali kwako Patrick. Karibu.
Swali langu atakuwa amelijibu kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Ndio.
Nilifikiri turudi kwenye ile hoja ya awali kwamba tafsiri pengine inaweza ikawa ni tofauti.
Ndio.
Swali langu lilikuwa nitaka kujua kwamba je, alipokuwa amerasmisha huo uchumba, from that date walikaa miaka 5 hajaoa? Pengine walikuwa ni marafiki, yeye akahesabu tangu hapo walipokutana na huyo dada, wakaendelea kuwa marafiki, wanashirikishana mambo, wanavumiliana, wanaelekezana, kila mmoja anasoma mtazamo wa mwenzake mpaka wakafika mahali in between wakarasimisha sasa mahusiano yao, wakawa wachumba.
Aha. Huyu tayari mchumba wangu.
Halafu then wakaenda kwenye ndoa. Sasa hiki kipindi cha uchumba na kile cha urafiki amekiweka pamoja yamkini.
Ngoja tumuulize.
Hofu yangu ni kwamba inawezekana ule muda unaotajwa unachukua vipindi vyote kwenye hizo hatua, lakini kwa kweli baada ya kurasimisha uchumba hampaswi kukaa muda mrefu sana mnatazamana.
Patrick, baada ya kurasimisha mlikaa muda gani?
Patrick.
Baada ya kurasimisha tulikaa miezi 6.
Wow, powerful.
Hiyo angalau
Okay.
Umeona eh?
Kwa hiyo miaka 5 ilikuwa ni ya
Haya Patrick, asante.
Ilikuwa ni ya urafiki na uchumba kwa pamoja.
okay.
Kwani haya Patrick, tutarejea kwako tena hapa.
Okay. Ndio.
Kwani naomba kufahamu mambo gani unayafanya kwenye kabla ya kurasimisha na mambo gani wanatakiwa kuyafanya baada ya kurasimisha? Mimi naona ni yale yale. Kuna tofauti hapo?
Skola hapo tushirikishe.
Skora, tushirikishe na mtaalamu utujuze.
Ndio.
Kuna mambo gani ninayoyafanya tukiwa kwenye urafiki ambao sisi wengi tunauona ndio uchumba na mambo gani ya kuyafanya tukiwa tumesharasimisha?
Ndio. Maana kama tu yeah.
Mimi naona ni yale yale tu, maisha ni yale yale.
No, nafikiri point kubwa hapo inakuja kwenye swala la wazazi na ndugu.
Yeah, unaweza tukawa marafiki lakini wazazi hawajui wala ndugu hawajui, labda ni marafiki tu ndo wanatuona pamoja. Hata marafiki hawako na uhakika kwamba sisi tuko pamoja. Kwa hiyo sasa baada ya
Kurasimisha.
kila mtu anakuwa anajua. Yes.
Exactly.
Lakini kwenye yale ya kuyafanya mtaalamu, si ni yale yale? Kwa hiyo hapo swala ni watu kujua, na kuna watu marafiki na ndugu waga wanajua hata kabla hajavalishwa pete.
Yale ya kufanya, yale ya kufanya yanaweza yakawa yale yale. Tunachozungumza ni kuweka bayana, kuwajulisha familia, ndugu na marafiki kwamba mimi na huyu, haya ndiyo maamuzi yetu.
Skola naona kama ana dukuduku.
Yes, na point nyingine, kwa sababu unakuwa unaenda kuanza kitu na mtu, basi hapo ndo mnaanza kushare the same interest kwamba okay, mimi napenda kitu hiki, basi nafikiri tufanye hiki na hiki, mimi nataka tuwe productive kwa namna hii.
Ndio.
Ndio, kwa sababu mnaenda kujenga kitu ambacho ni cha pamoja. Now that is the time ambapo mtakaa mtajadiliana kwamba okay, sisi tutakuwa wafugaji, tutafuga kwa staili hii hapa. Lakini kama sisi ni marafiki, tunaweza tukawa na interest tofauti, lakini kama tunakuwa pamoja sasa, manake tunakubaliana like okay, these are my interests, ni hivi, unaonaje? Lakini kama sisi ni marafiki tu, hatujafikia hiyo stage, hamna haja, tunaweza tukawa na conflicts of interest nyingi, lakini tukishakubaliana, maanake hata kama mimi nitaenda against wewe, utakuwa hauna option zaidi ya kuwa mwelewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshakubali. Yeah.
Okay.
Na
Na hapo utusaidie kwa upande wako, baada ya kuwa imerasimishwa ilienda kwa muda gani hadi
Ndio. Kwangu mimi, unajua kwangu kilichotokea ni kwamba nafikiri ilikuwa ni swala la finances, kwa sababu mimi aliamini mimi nataka na deserve harusi kubwa. Yeye alikuwa na hiyo picha, lakini mimi haikuwa hivyo. Mimi niombe tu kwa sababu inabidi tutoke
Faster, faster.
Ndio.
tukakae pamoja familia yetu, lakini sasa yeye alikuwa ana hiyo picha kwamba tufanye harusi kubwa tu, lakini sasa hapo ndo kukawa kwa akawa anaendelea kudelay na delay na delay, nikamwambia sasa, nikamwambia sasa hapa mimi kwa kweli sitaweza kusubiri, inabidi niendelee na maisha
Jipange.
Ikiwa imepita muda gani sasa?
mengine. Ili hapo haikufika mwaka.
Haikufika mwaka.
Haikufika mwaka.
Ila ni miezi ya kutosha.
Unajua mimi unapokuja swala la watoto, kuna leo na kuna kesho. Leo umeondoka, hamna mimi you understand?
Hamna misingi. Ndio.
Watoto wangu wataishije? Kwa ndo maana mimi I wanted to be, lakini sasa yeye akawa na delay.
Okay.
Kama basi sawa.
Ndio.
Pengine ukiwa tayari, kama ukinikuta sawa, lakini kwa sasa hivi
Utanijuza. Kwa sasa hivi akija hakukuti.
tayari alishaoa.
Kwa hiyo ukaona bora utoke kwenye kifungo.
Tayari alishaoa.
Yaani wewe si una delay.
Messi ni kujibu mimi eh?
Ndio,
Ndio, ndio.
Aha.
Utujibu hapo kwanza kwenye hayo maelezo ya Skola.
Twende kazi.
Maelezo ya Skola yako vizuri sana.
Make
Yako vizuri sana.
Ndio.
Yes. Kwamba kile kipindi ambacho anakizungumza ni chini ya mwaka mmoja.
Ndio.
Mimi ninaunga mkono sana. Kisiwa kirefu, yes.
Yeah.
Kisiwa kirefu. Baada ya kurasimisha hilo jambo, usichukue muda mrefu sana, kwa sababu kuna mambo mengine yanaweza yakatokea hapo katikati
Ndio.
Exactly.
yakawavurugia kitu ambacho mmewaambia watu, mmewaambia wazazi, mmewaambia kama sijui ni mashehe, mmewaambia wachungaji, tayari mmerasimisha, alafu hapo katikati kinatokea kitu kinawavunjia huo utaratibu wenu, ni
Kabisa. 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 Kabisa.
Na labda
mbaya sana.
Kwa hiyo naona sema uchumba uwe na ukomo.
mimi nivae viatu vya mwanaume mwenzangu huyo ambaye kidogo alidelay. Huwa tuna delay sometimes,
Mbona unapanga, unatafuta ukumbi mkubwa?
mambo yanatokea. Lakini okay, kabla hajarasimisha, kwa sababu pale kunakuwa kuna hali fulani ya furaha, kimwemwe fulani.
Kabisa, kabisa.
Yaani mlikuwa mmezungumza bana, tunarasimisha lakini haitozidi ndani ya muda huu,
Muda fulani.
Hapana.
ili uone kama mbona umeenda nje ya kile tulichokubaliana.
Hapana, hatukuwa kuongea hivyo.
Hamkuwa mmeongea hilo.
Sasa ni kama ulimuonea sasa hapo.
Sisi
Wewe kama ulimuonea.
tulikuwa mimi pengine hatukuongea, lakini nilimwambia tufanye, yani make sure it has to happen fast.
Okay. Picha ambayo tumeposti ya uchumba na ile, yani tusipishane sana.
Kwa sababu no.
David, unachotakiwa kufanya ni hiki.
Ndio.
Mambo mengine unapaswa kuyakava mnapokuwa katika kile kipindi chenu cha urafiki.
Ndio. Okay.
Kwa mfano, mimi nilimchumbia mke wangu sasa ambaye tunaishi pamoja.
Ndio.
Ndio.
Of course tulikuwa tunaishi mazingira ya mamoja.
Ndio.
Nice.
Aha, lakini tumeanza urafiki, tunazungumza, tuna share mawazo ambayo yani mtu unapoyatazama yale mawazo yanazungumzia kile kitu cha baadaye.
Okay.
Tunazungumza kwa mfano, wewe unafikiri kama Mungu akikupa mume, unatamani ungekuwa na watoto wangapi? Bado hatujafika kwenye uchumba.
Mtaalamu, tushachagua sana majina ya watoto na havijatokea.
Imagine sasa nikwambie. Sawa?
Ndio.
Halafu mna share. Mimi nafikiri nikiona watoto watano, watatu itakuwa nzuri zaidi. Mnajaribu kuzungumza vitu vinavyohusu maisha kabla hamjaanza kurasmisha uchumba wenyewe.
Yeah.
Kwa mnapokuja kwenye hatua ya kurasmisha ule uchumba, kuna vitu vingi sana mmeshakuwa in common.
Mmevijenga.
Yeah.
Mmeshakuwa na compatibility already. Kwa hiyo mkisha kwenda kwenye kurasmisha, msichukue muda mrefu.
Kwa hiyo kabla mtu hajarasimisha uchumba, walau tujitahidi tuwe na majibu ya maswali mengi sana.
Yes. Yes, yawe majibu yametokea ya kutosha kwamba huu mradi, hii project tayari ilishakuwa online. Ni project ambayo tutaweza kuimeet. Mimi na yeye tutakwenda vizuri. Umeshajua ni mahali gani anakuwa na hasira nyingi, ni mahali gani anaweza kukusamehe ukikosea, ni mahali gani anaweza akakuchukulia udhaifu wako before.
Yeah.
Usijifunze vitu vyenyewe ukiwa uwanjani, unashindwa kuvimudu, halafu
Ukiwa kwa ground
Andaa silaha zako.
inavunjika.
unajifunza vitu ukiwa kwa ground, alafu kocha ni Nabi.
Mwanajopo aliyepo nyumbani jamani, tusimsahau.
Ndio.
Naomba tusome ujumbe wake. Na ujumbe wa wanajopo wengi sana hapa.
Kabisa.
Kumbuka wenyewe hawa ndio nambari 1.
Ndio.
Anasema kwa upande wangu mimi naona inategemea na mwenendo wa uchumba wenyewe cause mambo mengine hayavumiliki. Haya, huyu anasema kwa jina naitwa Salome Nyange kutoka mkoa wa Morogoro. Huo ni uchumba sugu. Uchumba una muda wake, sio miaka 2 au 3. Huo sio uchumba bali ni uchumba sugu. Anasema ni kuachana naye. Unaweza ukawa unakuharibia kupata riziki yako nyingine. Huo sio wa kuvumilia. Kuna kitu cha kuvumilia, sio uchumba jamani, eh? Unakaa muda mrefu. Anasema usikubali kukaa muda mrefu kwenye uchumba.
Yes.
Umekuwa kiwanja.
Yes.
Salome we.
Yes.
Haya.
Yuko sawa.
Sawa. Huyu anasema hello weekend. Mimi ni Mwalimu Musa Masaga kutoka Ludewa. Anasema uchumba ukivuka miaka 2 bila ndoa, jua hapo hakuna ndoa tena, utakuwa ni uchumba wa kushereheshana tu.
Natamani nipate mtu aliyekaa uchumba muda mrefu.
Kamaliza. Anasema Silinu kutoka Ninga, wasichana wengi hawazai. Haiwezekani, haiwezekani Siliu. Anasema wasichana wengi hawazai, kwa hiyo tuna testi kwanza mitambo, tukiona tumbo ndio tunawahi kuoa, sio kununua mbuzi kwenye gunia.
Hapana.
Silinu kweli, Silinu? Mtaalamu utamjibu.
Ni
Tamjibu.
Kweli watoto, bila shaka mtaalamu una watoto. Watoto wako kweli wanatestiwa kama bidhaa?
Now.
Kweli Silinu?
No, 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 no. Kwanza ni lazima watu wajue kwamba swala la ndoa ni swala la ndoa linajitegemea.
ndio.
Yeah.
Ndio.
Habari ya watoto ni kitu kingine.
Ni kitu kingine.
Ni package
Asante.
Kwa hiyo unaweza
nyingine kabisa.
Yeah.
ukawa kwenye ndoa bila watoto na maisha yakawa safi kabisa.
Na ikaenda vizuri. Asante mtaalamu.
Watoto ni majaliwa.
Aha. Lakini wote waliokuwa wanazungumza hiyo hoja inayozungumzia ukomo muda mrefu, bado kichwa changu kinaendelea kufikiri kwamba wameunganisha hivi vitu, kwamba huu urafiki wanaokuwa nao hawa vijana na baadaye kurasimisha kuwa uchumba, hivi vipindi viwili wanaviweka pamoja.
Ndio. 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 Ndio.
Na ndio maana mtu anazungumzia habari ya muda mrefu kwamba sisi tulikaa miaka 5, kwa maana ya kwamba walikuwa ni marafiki, pengine wamesoma chuo miaka 3, wameendelea hivyo, hicho kipindi chote wanakiita wenyewe uchumba, wanarasimisha, wameshamaliza chuo, wanakaa miezi 4, wanafunga ndoa yao, halafu wanasema tulikuwa na miaka 5. Sio kweli. Ile miaka mingine ilikuwa ni ya urafiki, haikuwa ya uchumba. Uchumba ni pale tulipowatambua rasmi kwamba ninyi ni wachumba.
Na kuna watu wanakuwa na mahusiano ya aina hii, utusaidie hapo Simon. Wanakuwa na mahusiano, mfano chuoni tuna mahusiano, mtoto ni baraka, tumepata na mtoto. Hiyo inakuwa ni point kwamba tayari sasa sisi tushakuwa wachumba.
Hawa ni wachumba?
Sio wachumba.
Haiwezekani.
Kwa hiyo mtoto hata naye
Haiwezekani.
Watu wanaozaa wanaweza wakawa sio wachumba.
Sio wachumba.
Ndugu wameshajua.
Tumesema
ndio.
Mama mkwe alishakuja hadi hospitali mimi ninapojifungua.
Tumesema uchumba lazima urasimishwe. Hawa waliamua tu kufanya uasherati wao wakapata mtoto.
Sawa, yule mama mkwe alikuja hospitali mimi ninavyojifungua, si ameshajua ni rasmi au?
Sasa sikiliza.
Na shangazi wote walikuja
Yaani
Walikuja
na hadi mtoto alimpa jina.
mtoto harasimishi hicho kitu.
mtoto harasimishi kwa sababu gani?
Kama unakumbuka, issue ilikuwa ni kuoana.
Ndio.
Unajua watu wanaweza kazaa na wasioane.
Ndio.
Au wewe unaonaje?
Lakini walikuwa wachumba.
Hawa watu wamekutana mahali, walikuwa chuo,
Ndio.
Ndio.
wamependana, sijui wametamaniana, chochote kilitokea hapa katikati, na mwisho wa siku wakaingia kwenye mapenzi, wakapata mtoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa? Lakini kama wasingepata mtoto, pengine tusingejua. Aha. Kwa kweli hawakuwa wachumba. Ilikuwa ajali fulani hivi katika mapenzi yao, mimba ikaingia.
Baada ya hapo familia zikajuana.
Lakini kama angekuwa mchumba, kumbuka uchumba ni kitu rasmi. Na mostly tunasema watu wanapokuwa marafiki wanakusudia kufanya uchumba na kisha waingie kwenye ndoa, hawatakiwi kufanya mapenzi.
Na kitu rasmi, taratibu fulani zimefuatwa.
Yeah.
Hii tunazungumzia rasmi.
Okay, asante.
Sasa hii nyingine inayotokea ya pembeni inaweza ikatokea mambo yakatokea.
Walau tumeelewana kuhusu uchumba.
Kwa hiyo mnalazimisha sasa kufanya kitu kisichokuwa rasmi kiwe rasmi kwa sababu kuna mtoto ameingia hapa.
Mimi urasimishaji, labda kama nitakuwa sijaelewa, urasimishaji mmesema ni pale ndugu wa pande zote mbili wanapokuwa na uelewa, ndugu jamaa na marafiki, ni jamii yote ikaelewa.
Yes.
Sisi tukisha kuwa na huyu mtoto, ndugu wale wanafahamiana na wanaelewa. Na nimezungumza kwamba hadi ndugu wa kule alikuja mimi wakati hospitali najifungua.
Issue inakuja hivi. Issue inakuja hivi. By the time huyu mtoto anakuja, wakati mimba hii inaingia, hao shangazi, mama na wengine
Ndio.
Walikuwa wanajua.
walijua?
Hawakujua.
Yeah.
Hawakujua. Kwa hiyo kama hawakujua, ninyi mmepata mtoto mkiwa sio wachumba.
Tulivyopata tu.
Mkiwa sio wachumba.
Tulivyopata wakajua tayari wachumba.
Isipokuwa sasa kuna kitu mnataka kufunika. Yaani unajua kuna mambo yameharibika, mnataka kuyajenga. Sasa mnayajenga kwenye msingi mbovu.
Yeah.
Hicho ndicho kinachotokea.
Kumekucha. Tutaangalia hilo siku nyingine kwa kweli lina haja. Kwa jina naitwa Hussein Poyo kutoka Morogoro Mgeta.
Asante sana.
Anasema mimi ninavyojua kuna uchumba na mahusiano. Mchumba ni yule anayetambulika nyumbani ambaye tayari anataka kukuchumbia. Pia kuna muda wake wa kuwa kwenye uchumba. Ili kutimiza hayo lazima uwe na msimamo na msingi mzuri, maana uchumba una changamoto sana. Asante sana kutoka Morogoro. Anasema Rajabu Kataya, ukiona watu wamekaa kwenye uchumba kwa muda mrefu, mara nyingi hali inayotokana ni kuto kuaminiana. Sasa sasa sijajua, lakini kwa nini wasiaminiane wakati walichumbiana?
Okay.
Naitwa Morange John, niko kijiji Itongo, mkoa wa Kagera. Anasema sheria ya ndoa inatambua kuwa watu walioishi miaka miwili katika nyumba moja kama mke na mume, hao wana ndoa tayari kutokana na dhima ya ndoa.
Ni mke na mume.
Hiyo ni sheria. Sasa hao wachumba wanaoishi miaka 7 kwenye uchumba, wao wasaidiwaje? Haya, asante kwa ujumbe wako. Anasema Ahmed Sultan kutoka Magomeni, kuhusu swala la uchumba halitakiwi kuchukua muda mrefu katika uhusiano wenu kuelekea kwenye ndoa, maana kuna vitu unaweza ukavikaribisha ambavyo si rasmi, mkajikuta mmemaliza kila kitu kwenye hayo mahusiano kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Yes. Sawa kabisa.
Huo unakuwa ni mtego mkikaa muda mrefu.
Yeah, ni mtego kabisa.
Anasema hapo naona kuna vitu viwili vikubwa vilivyojitokeza hapo, neno uchumba na mahusiano. Kulingana na mabadiliko ya kitabia na mageuzi ya ujana, vijana wetu tunaanzia kwenye mahusiano kwanza. Hatua ya uchumba inakuja pale ambapo wawili hawa wameridhiana kuwa wenza kuishi kwenye ndoa. Hawa wanaingia kwenye uchumba ambao huwa haukai muda mrefu.
Yes.
Ila kuna jambo moja hapa, watu anaweza kuingia kwenye mahusiano lakini asifike kwenye hatua ya uchumba, na pia kuna wale wanaofika hatua ya uchumba na hawafiki kwenye ndoa.
Yes.
Anasema kumeshuhudia uchumba mwingi unakaa muda mrefu mpaka pale mpaka pete na isi alimaanisha zinapauka na wengine wanaishia kuziuza. Anasema na kuna kundi jingine ambalo pete ya uchumba inaanzisha familia, hapo ndio suala la ndoa linakuwa limeisha.
Limeisha.
Kwa hiyo anasema nota bin kabisa, kaandika ukiona ndoa sehemu basi ujue mwanaume hapo ndio amesalenda. Ile ile nilikuwa nimesema.
Ni kweli.
Wao ulisema ni wote wawili, lakini mwanaume ndio asilimia kubwa. Hadi huyu ameniunga mkono. Haya, huyu ni mti mkavu kutoka Ubungo External, Dar es Salaam.
Asante. Ndio.
Asante sana kwa ujumbe wako, na wewe endelea kutuma 0763 809770, tutasoma hapa bado na ujumbe wa kutosha, lakini kwanza mtaalamu tie neno kwenye haya maoni alafu tuendelee.
Ndio. Ndio. Na katika vitu vilivyoibuka hapa vinaibua swali lingine.
Umesikia maoni ya hao?
Kwa sababu tumeshaeleweshana na kujengeana uelewa pamoja kuhusiana mahusiano,
Sawa.
Na uchumba.
uchumba, urasimishaji na vitu na muda ambao unapaswa kukaa.
Sawa.
Ni misingi gani ambayo tunaona inajenga na kulinda uchumba?
Yani uchumba tayari umeshakuwa rasmi.
Uchumba umekuwa rasmi.
Ndio.
Misingi inayoujenga uchumba, kwanza kabisa ukweli.
Ndio.
Hakikisha unakuwa mkweli. Usimdanganye mwenzako. Kile unachomwambia uwe umemaanisha.
Kuna muda unadanganya ili usimuumize.
Si sawa.
Sio sawa.
Na wanaume ndio wanapenda kusema hivyo.
Sio sawa.
Basi wamekosea.
Wanaume gani Messi?
Kama wakifanya hivyo wamekosea.
Au kwa sababu anasema
Lazima uhakikishe unakuwa mkweli, kwa sababu unapokuwa mkweli inawasaidia kwanza mwenzako asikulaumu.
Messi yetu wanaume tunapenda kusema hivyo.
Kwa mfano alikuwa anazungumza hapa Skola kwamba kuna wakati mwingine kijana wa kiume anaweza akadelay kwa sababu anawaza kitu fulani, anataka awe na harusi kubwa nzuri, lakini dada anataka aende faster.
Skola.
Sasa unapokuwa mkweli unamwambia kama yeye alivyoambiwa, ninatamani tuwe na sherehe nzuri, ninafikiri tuwafanye maandalizi yanayolingana hivi. Ule ukweli wake unampa comfort mwenzake.
Yeah.
Anajua kwamba hii delay sio kwa sababu nyingine yoyote kwamba ananicheat au anafanya nini, isipokuwa kuna kitu fulani cha maana anakishughulikia.
Anatafuta hela.
Kwa hiyo ukweli ni wa muhimu sana. Lakini uvumilivu ni msingi wa pili katika huo uchumba. Tuona uwezo wa kuvumiliana. Ukimvumilia mtu ukamwambia ukweli, unampa thamani. Sasa kile kiwango kinachotokana na haya kitawafanya muendelee kujenga msingi imara wenye nguvu sana. Huko mnako kwenda mtakuwa na uwezo pia wa kuambiana kweli. Mkianza kudanganyana mkiwa wachumba, automatically na kule ndani mtadanganyana. Na kuna vitu unaweza ukamdanganya mwenzako mkiwa wachumba, halafu kule kwenye ndoa akajua ulimdanganya.
Lakini tukubaliane kwamba ukweli unaweza ukavunja uchumba.
Ukweli ukivunja uchumba unakuwa umewasaidia. Kwa sababu pia look here.
Tungeingia kwenye ndoa asingetoka, angekumbuka ile gauni la harusi na nini.
Ni hivi, ni hivi.
Eli ukweli uliovunja uchumba.
Ni heri ukweli uliovunja uchumba kuliko uongo ulioingiza kwenye uchumba ukavunja ndoa.
Ndio.
Anavumilia akikumbuka sherehe na nini.
Kuna mambo magumu kidogo kuvumilika.
Messi.
Yaani kwenye uchumba kama kunatokea jambo ambalo unajua kabisa hili haliwezi kuvumilika, hata kama ingekuwaje hili siwezi kulibeba, ni vizuri kuvunja uchumba kuliko ukasema najikaza kisabuni alafu ukaingia kwenye ndoa alafu baada ya muda mfupi ukalazimika kuvunja ndoa.
Ndio.
Ni mbaya sana.
Ndio. Kwa hiyo hiyo ni misingi ambayo inajenga na kulinda
Kwa hiyo uchumba, yes,
Uchumba.
uchumba.
ukweli na uaminifu.
Kwako Skola, wewe unaweza ukatupa ni funzo gani ambalo unaweza ukasema hivi vitu nadhani hata ikitokea ninaingia kwenye uchumba, nadhani hivi vitu ndio vinaweza vikawa nguzo na kulinda uchumba.
Nitakuwa nimevizingatia.
Samahani, rudia tena.
Yaani ikitokea unaingia kwenye uchumba, mfano Mola ajalia, unasema sasa hivi nipo kwenye uchumba, mmeshaingia uchumba rasmi kabisa, ni vitu gani ambavyo nadhani vinaweza, yani unasema hivi piga ua lazima viwepo, nivione na tutavizingatia ili vitufikishe safari ya ndoa.
Kabla ili uchumba huu tena usivunjike kama ule.
Yeah.
Mwanaume awe provider.
Kwa hiyo financially awe stable.
Asante.
Yani awe kwa sababu si ndo baba wa familia, ni hakikishe.
Ndio. Wanaume tumeumbwa mateso.
No. Sawa, wako sahihi.
Mimi nampa maua Skola.
Yuko sahihi.
Wako sahihi.
Ndio.
Anaposema mwanaume awe provider, hilo ni jukumu. Katika masuala ya ndoa, kila mtu ana majukumu amepewa.
Yeah.
Mwanaume amepewa jukumu la kuwa provider.
Tumeumbwa mateso.
Sisi tumeumbwa kuhakikisha ya kwamba ndio tunaohakikisha mkate unakuwa mezani.
Kwa hiyo
Ni kweli.
nipime, nitampima vipi mwanaume huyu ni provider tukiwa kwenye uchumba? Awe ananihudumia nini na nini na nini?
Okay. Let me ngoja niweke kwenye pointi hii hapa ambapo pia uvumilivu utaingia hapo.
Yes.
Mwanaume ambaye ana vision, mwanaume ambaye anajua anachokifanya, a responsible man anaonekana. Kwa hiyo hata kama atakuwa anafanya kitu cha kwanza hakijafanikiwa, cha pili hakijafanikiwa, but you can see he's trying. Sawa? Riziki yake itakuja tu kupatikana. So you give it time. Yani sio tu unaona like, we huwezi. Give him time. Ajaribu, Yani kwa sababu
Sema tu straight, wadada wasiwe too demanding.
Exactly.
Wadada wasiwe too demanding.
Demanding how? Tumekubaliana kazi yako wewe ni kuprovide.
Watu wako kwenye uchumba, Brother David.
Ndio.
Lakini dada ni kama amemfanya mchumba wake SACCOS.
Sio SACCOS.
Unaona?
Ni kazi yako
Kikoba.
Yaani yeye kila
kunihudumia.
Sio tu kikoba.
anapoamka asubuhi anafikiria nitapata nini kutoka kwa mchumba wangu.
Ndio.
Sio sawa.
Kwa nini?
Sio sawa.
Sio sawa kwa sababu
Umesha nifunga kwenye uchumba.
Na hapo sasa tuelewe, yani kwenye uchumba mtu anapaswa okay, yani na mimi mwanaume nagharamika vipi na mwanamke anacheza na ni mchumba wa kike naye anachezaje part yake, majukumu yake ni yapi katika level ya uchumba?
Majukumu yake ni yapi?
Kwenye level ya uchumba kwa vyovyote vile hakuna maelekezo rasmi ya mwanaume kumtunza mwanamke. Hayapo. Isipokuwa anaweza akafanya kulingana na uwezo, kulingana na utashi, kukidhi yale mahitaji ya muhimu.
Ndio. Sasa
Sasa hapo si ndo nampima.
Sio lazima.
tunampimaje?
Hapo ndo nampima kama ana mkono wa birika au la.
Tunampimaje?
Unampimaje?
Ndio.
Kwa
Tunampimaje kwamba huyu ni responsible and the provider?
Huyu provider huyu.
Kwa sababu level aliyopo, kwa sababu tumeshuhudia level aliyopo ya uchumba kiuhalisia, mwanaume ndo unakuta pengine analipa kodi, pengine ndo anagharamika mavazi na chakula na vitu kama simu na vitu kama hivyo.
issue iko hivi, iko hivi. Sio sawa kwamba huyu mwanaume aliyechumbia ndiye anatakiwa amlipie kodi chumba mdada kule aliko.
Hapana.
Sio sawa.
Sio sawa.
Yaani umenichumbia na bado najilipia kodi?
Sio sawa. Yaani mimi nimechumbia binti, sawa? Haina maana ya kwamba zile bills zote nazihamishia kwangu. Sio kweli. Sio sawa.
Unajisikiaje? Unajisikiaje ukiwa mwanaume
Isipokuwa
Ndio.
lakini?
anachotakiwa kufanya mwanaume, anatakiwa kusupport whenever possible.
Ndio.
Exactly.
Kila mara kutakapokuwa na uhitaji, dada amestruggle, kodi imemshinda, ametakiwa kulipa 300,000, lakini ana 200,000, unaweza ukasupport 100,000. Lakini kama atakuwa analeta bills kwamba miezi mitatu imekwisha, chumba sasa tunatakiwa kulipa, unapeleka. Kuna sijui bill fulani analeta.
Kitu ambacho wanawake wanakitaraji, waliochumbiwa wanakitaraji kabisa.
Wanakitaraji, ehe. Kuna gauni zuri linakuja, kuna party ya rafiki yake ana birthday analeta.
Ndio. Ndio.
Kuna safari ya kwenda Tanga kule kuna analeta. Cha kwanza hafai kuwa mke wako huyo.
Sikiliza mtaalamu, ukiwa unafanya kama kuna kodi ya miezi mitatu imepita, nakwambia unilipie, alafu kuna bills nakwambia unilipie, vile vitu ndivyo vitakavyokufanya wewe uharakishe kutangaza ndoa, kwa sababu utasema tukiishi pamoja nikilipia tutakuwa tunaishi pamoja. Cha pili ni kwamba umesema huyu anayenichumbia anajiandaa kuwa baba. Sasa baba wa watoto wangu, mtu anayejiandaa kuwa mume wangu ni mtu ambaye hawezi kunilipia sehemu ya kuishi. Ina maana ni kama hajali mimi nimefukuzwa ni yani.
Mtazamo wa watu unawasababisha wawe na makundi mbalimbali.
Ndio.
Ndio.
Lakini ni rahisi sana kujikuta umeangukia kwenye kundi bovu. Yaani unaweza ukafikiria kitu ambacho sivyo kinavyopaswa kuwa. Kwa sababu ninyi mnapotengeneza familia hamtengenezi mtu na parasite wake. Hapana, mnatengeneza kitu cha pamoja.
Yes.
Yaani huyu dada na huyu kaka wanakwenda kujenga familia.
Yes.
A project ni lazima iwe na mambo mengi. Sasa mnapokuwa mnafikiria kwenda kujenga hiyo familia yenu ambayo mnatazamia itakuwa ya sura fulani hivi, ni lazima ufike mahali ujue kwamba wewe unapaswa kuwa supportive. Tunapozungumza courtship with a vision, ni kwamba mna maono ya kitu fulani kikubwa. Huyu anayetangulia anayo maono na huyu dada anayeingia hapa lazima kwanza ayajue hayo maono, halafu anayasapoti hayo maono.
Kwa hiyo ndugu Simon, unasema tupime uchumba sio kwa uwezo labda wa
Kwa hiyo
Wa kuhudumia.
mwanaume muda huo kuhudumia, ni kwa maono, malengo na
Yeah.
yes, yes.
maono. Yaani uchumba wenu tunasema tunaweza kwenda mbele kwa maono, sio kwamba muda huo labda mimi naweza kumlipia mtu chumba ama nini.
Tutakula maono jamani.
Kuna wakati David unaweza ukamchumbia binti, huwezi kulipa chumba chake, lakini maono yako ya maisha ulionayo huko baadaye yatakuwa ni ya ajabu sana, kiasi kwamba sio sasa swala la kumlipia chumba, utamjengea kitu.
Ai, ai. Nye, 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 nye.
Yaani natamani kusema
Unaona?
Tutakula
Kwa
amina.
maono jamani.
hiyo wadada, look ya Messi, sawa?
Nye, nye jamani.
Natamani kusema
Tutakula
Wadada,
haleluya, haleluya,
maono.
unasikia?
haleluya. Ndio.
Wadada ni lazima umpime kijana kwa kutazama intellect yake. Ni nini?
Kuna watu wana maono hawatendi.
Yes. Kuna watu wana maono hawatendi,
Yaani maono tu na hafanyi.
Eti bora tusagia kunguni.
lakini lazima ujue Kwamba okay, kwa nini hatendi?
Ndio.
Unajua na hii nayo ni taaluma, eh?
Ndio.
Lazima, kwa nini huyu ana maono lakini hatendi? Kuna some areas ambazo tunatakiwa kutrigger hicho kitu kiweze kubounce.
Kwa mtu anaweza akaacha dhahabu kwa kuchukua nani?
Kwa hiyo kuna exactly. Yani ni kama wadada wengi wanatamani vitu ready made, eh?
Ehe.
Anatamani apate mwanaume ambaye amekamilika, ana kila kitu.
Ndio. Ndio.
Yani anaweza kulipa, anaweza akatoa, anaweza akasupply. Sasa bahati mbaya wanaume wengi wa design hiyo sio wa kweli.
Na huwa hawajui. Ndio. Okay.
Wengi. Ndio maana wadada wengi wanalia, wana machozi mengi kwa sababu wanadanganywa. Yani wanapewa
Kwa hiyo ukikuta mwanaume amekamilika, asilimia kubwa anakuwa sio mkweli. Yaani kwa vile ambavyo sisi
wengi wao,
Wengi, sio wote.
ai.
wengi wao.
Kwa bora uanze naye.
Kwa sababu yes.
Unaandika, unaandika. Unaandika itakufaa maishani.
Yani issue iko hivi, sawa?
Unaandika.
Kama wewe umelenga uko ni materialistic.
Mm.
Ukimpata mwepesi kwenye hilo eneo, basi kwa haraka haraka utaingia cha kike. Lakini ukikutana na kijana visionary man ambaye ana mtazamo chanya, hata kama uwezo wake ni mdogo, anaweza akawa leo ni duni sana,
Wa maisha.
Mm.
lakini 7 to 10 years to come akawa mtu anayetisha.
Exactly.
Jamani, tutakula vision.
I tell you. Lakini unaweza ukakutana na kijana smart, ana fedha nzuri, anaweza kufanya kila kitu unachotaka, lakini hafai kuwa mume wako.
Lakini kumbe mnahudumiwa 10. Kumbe mnahudumiwa 10.
Asante. Naomba nisome ujumbe kabla hatujafanya kumalizia hapa, maana tuibakiza dakika chache sana.
Ndio.
Anasema naitwa Rehema, nipo Dar es Salaam Makoka. Uchumba unatakiwa ukae kwa muda mfupi ili iwe rahisi kufunga ndoa. Mkikaa muda mrefu mnaweza kuanza kuchokana. Sasa mambo ambayo yanaumiza sana wengi, ambapo baadaye kuna wengi wao unakuta wanajitoa hadi uhai. Anasema mimi mchumba wangu alikaa mwaka mmoja tu tukafunga ndoa. Anasema ni mara yangu ya kwanza kufuatilia kipindi cha Hello Weekend. It's look interested. Team nzima studio mko vizuri. Tangu leo sitoacha kutazama hiki kipindi. Jamani, ametupa maua, ametupa maua.
Ametupa maua yetu, asante sana.
Huyo anaitwa Bigirama from Cape Town RSA. Asante sana Bigirama. Anasema naitwa Ismail Juma kutoka Chamazi, Dar es Salaam. Binafsi mimi nimekaa miaka 5 kabla ya uchumba. Ina maana ile ya urafiki ile. Anasema ile miaka tuliyokuwa kwenye uchumba nilijiwekea nafasi ya kutimiza yale machache muhimu kabla ya kuingia kwenye ndoa. Naona ameelekea kabisa na mtaalamu alivyotuambia. Huyo anasema uchumba uwe miezi 6, Mwalimu Evaristo Cheo. Anasema pia kuna uwezekano wa kuingia direct kwenye uchumba pasipo kupitia urafiki. Ni huyo huyo Mwalimu Evaristo Cheo, ni kweli?
Mm. Mm. If we go 15 years back, 10 years, ni sawa.
Watu walikuwa wanaingia kwenye
Yaani binti
Kwenye
Yani
ameonekana, familia imemuona, kijana amemuona, anatuma wazee, nimempenda huyu binti, taratibu zinafanyika, anakuwa mchumba wake. Unaona?
uwezekano upo, lakini wahusika wanatakiwa wawe na uwezo mkubwa wa kufanya kitu wanaita risk management.
Mm.
Kwa kweli hiyo ni riski.
Yaani mnakutana tu fumba na kufumbua. Kule kwetu kwenye Kiswahili tunasema papo kwa papo kamba hukata jiwe.
Mm.
Alafu mkaingia kwenye uchumba na mkafunga ndoa.
Ila hiyo mara nyingi labda kwa zamani wazazi si
Mm.
Ehe.
wanakuwa tayari wameona kwa niaba yenu
Yes.
Yes.
kwamba mambo yanaweza yakaenda.
Na hiyo ya wazazi kuona kwa niaba yenu, hiyo old school, nayo sio kwamba walikuwa wanaona tu ghafla, walikuwa wanafanya follow up.
Mm. Mm. Mm.
Tafi.
Binti wa familia hii yukoje?
Mm.
Anachapa kazi, ana juhudi, ana nidhamu.
Mm.
Kijana wa familia ile, wale watu ni watu shujaa, wanapenda kujituma, mwanamume sio wa kubweteka. Kwa hiyo hawa wazazi wakija kuwaunganisha hawa vijana, wameunganisha kitu kizuri kiasi kwamba wangeweza hata kusema kwamba wewe
Okay.
Mm.
pale usioe kwa sababu wale ni wazembe, hawafanyi kazi, wale ni wachawi, usioe pale, wale wana ugonjwa fulani wa kuambukiza hivyo.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo walikuwa sio kwamba walikuwa wanafanya tu, of course it was on behalf, lakini walikuwa wanakupa kitu super.
Yani.
Yeah, kabisa.
Okay, asante sana.
Naomba nisome, kuna ujumbe hapa wakati wanajiandaa kuhitimisha.
Ndio. Na tutakuja hapa sasa tujue sasa tukae kikomo kiwe muda gani.
Mjiandae nondo za kuhitimisha hapo. Haya, naitwa John Jonathan wa Muleba, Kagera.
Ndio.
Anasema swala la uchumba utategemea vitu vingi sana vya kuangalia kama vile kujali hali, kusaidiana. Umeona kwenye kusaidiana ndo kuna kodi zinaingia hapo. Ila ukiona kila kitu
Kusaidiana, sio kusaidia, sio one traffic.
msikilize anavyomalizia, amening'ata na kunipuliza.
Mm.
Maana anasema ila Kila kitu anakutegemea kwa kila kitu, ujue hapo hakuna ndoa wala uchumba, kuna kuchunana.
Unajua umepigwa.
Na mimi nilisema huyo hafai kuwa mke wako.
Hapo umepigwa. Anasema Bernard kutokea Kigamboni, kwa kweli hapo kwenye majukumu sisi vijana wa kiume tunabebeshwa mzigo mkubwa sana. Na ukiangalia kuna wakati ambao bado tunajitafuta kwa ajili ya kesho yetu, lakini ndio sababu tunakuwa tunaacha baada ya kuoa, baada ya kuona maji yametufika shingoni.
Ushaumbwa mateso.
Msiogope, msiogope, ndio mnajipima kwa baba. Anasema hello weekend, mimi Emmanuel Peter Msele naona kuhusu swala la uchumba halina haja kukaa muda mrefu. Mkishapendana mnaweza kufunga ndoa, na pia kuna maelewano ya kufunga ndoa, lakini kikubwa ni kukubaliana na kuwa kweli kwa mwenza wako ili msiwe mnalaumiana kama alivyosema mtaalamu. Naitwa Peter, nipo Babati Manyara. Ukweli ni kwamba uchumba hauna muda maalum, inategemea wahusika wenyewe watakuwa wamejipanga vipi tangu walivyokutana. Haya, tupigishie nondo za kufunga hapo David.
Asante sana. Ndio, tufahamu muda, labda kuna ukomo, tuseme labda ikifika muda huu, hapana.
Binti aondoke.
Kwa kweli hakuna muda rasmi ambao ni ukomo wa uchumba.
Ndio.
Haupo. Isipokuwa kuna mapendekezo bora. Mapendekezo bora, uchumba usichukue muda mrefu.
Walau kuanzia, walau
Hayo ndio mapendekezo.
Miezi mingapi?
minimum
Baada ya kurasmisha uchumba, at least within that one year.
Ndani ya mwaka huu.
Yani mmeshamaliza mambo yenu ya urafiki, mahusiano yenu yameendelea huko, mmerasimisha kwa wazazi wenu, pap, pasta wenu ameshajua tayari. Mwaka huu mmoja hakikisheni hii biashara mmeimaliza.
Kwa hiyo ikitokea watu wanafika mwaka wa pili, wa tatu, kama yule Mkenya anasema uchumba miaka 7, yani hapo inabidi yani mzungumze lugha gani? So huyo anapiga timing. Mimi nina miaka 35, tumekaa miaka 7.
Kuna mambo mengi sana ya kutazama.
Ndio.
Ana miaka 35, alafu kuna miaka 7 hapa inaendelea, na huyu kaka bado hajaeleweka sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna vitu vingi vya kumshauri.
Yeah.
Kama ameshindwa kuoa aseme, kwa sababu huyu unayemchelewesha pia, kumbuka hapa kuna kipindi fulani anatakiwa, Mungu akimjalia atakapokuwa anazaa watoto, kuna mara anatakiwa afike. Kuna vitu vitatokea kule mbele ambavyo havitampa kustahimili kama atakuwa hajavikava katika kipindi fulani.
Exactly.
Muda wa uzazi una ukomo wake, ataingia kwenye uzazi wenye matatizo. Lakini pia na wewe baba ambaye ndio provider kama alivyokuwa anasema Messi hapa, ni muhimu sana ujue ya kwamba hao watakao kuja by product ya ndoa yenu, unao wajibu wa kuhakikisha kwamba wanaishi, wanasoma, wanakula, wanavaa.
Asante.
At the age of 35 mdada, kwa vyote vile mkaka atakuwa ni mkubwa kuliko hapo.
Ndiyo.
Atakuwa na miaka zaidi ya 35, labda 40 kwa mfano, ni mawazo tu. Sasa huyu anapoendelea kuchelewa, alafu anakuja kupata mtoto ana miaka 45 kwa mfano, huyu hata kama atajitahidi sana kuraise watoto wake, mtoto wake wa kwanza mpaka huyu kama ni mfanyakazi anastaafu miaka 60, mtoto wake ana miaka 14.
40.
Ndio huyo hata chuo hajafika.
Hata chuo hajafika. Ni hatari.
Halafu umemaliza muda wako wa utumishi kama ni mfanyakazi, lakini unatakiwa kuhakikisha huyu mtoto unampeleka asome, amalize chuo, awe na maisha yake mwenyewe.
Inakuwa shida. Asante.
Unafanyaje? Kwa lazima
Asante.
Asante.
uhakikishe una
Kwa hiyo
Na Skola tupate ni
save time.
dakika imebaki moja tu. Skola,
imebaki moja.
Yes.
Ndio.
hitimisha na wewe kwa upande wako. Unasema nini katika hili?
Wasikae muda mrefu.
Watawapoteza kama nyie.
Wasikae muda mrefu.
Imagine unampoteza Skola. Imagine.
Imagine.
Asanteni sana.
Na vijana kama sisi tupo hatujaoa. Imagine.
Asanteni sana kwa nyote ambao mmeshiriki. Hello Weekend, tukutane tena Jumamosi ijayo, utakuwa na mjadala kama huu.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.